Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, yangu matumaini u mzima wa afya. Siku nyingine nzuri kabisa tunapokutana mimi na wewe kupitia Thamarat TV, the heart of Islam, sehemu pekee ambayo inakupa historia mbalimbali, lakini pia inakupa burudani. Tukiwa tumeandika katika upande wa kaswida, upande wa movie, filamu za Kiislamu, lakini matukio kadha wa kadha ambayo yanahusiana na Uislamu. Siku ya leo tumefika maeneo ya Vingunguti Kidarajani kwa almarhum Mzee Malaika. Mkusanyiko huu wa leo hapa kwa Mzee Malaika unaashiria nini?
Hii ni tunaifanya kila mwaka toka amefariki kwa sababu ya kumkumbuka moja, lakini kubwa kabisa ni kumwombea dua ili kama alipoteleza Mwenyezi Mungu apate kumsamehe na awe miongoni mwa watu wa peponi inshallah.
Naamini wewe unamfahamu vizuri sana mzee wako tofauti na watu wengine, kwa sababu ndio ulikuwa ukiishi naye na ndio baba mzazi. Mzee Malaika alikuwa ni mtu wa aina gani?
Yeye kajishughulisha zaidi na katika madrasa, maanake alikuwa anasomesha madrasa toka ujana wake, na hapo nyuma kabisa mimi sijaona, lakini nilikuwa nasikia naye alikuwa anaruka ruka judo, na ndio sababu ya kuitwa Malaika, maanake alikuwa anaruka sana sana, watu walikuwa wanamfananisha na mbawa, maanake
Kwa maana yake kumbe ile jina la Malaika si lake original, ili alipewa kutokana na vile ambavyo alikuwa akivifanya.
sio la ni jina maarufu ambalo katika vitu ambavyo alikuwa anafanya ndio likapatikana ile jina la Malaika. Kwa hiyo kubwa kabisa ni mwalimu wa madarasa miaka mingi sana,
Jina lake halisi kabisa anaitwa nani?
Mzee Hussein. Kwa hiyo hata mimi ni Adam Hussein, lakini Malaika ni jina ambalo tumekulia nalo sisi, tumelikuta, ni maarufu, na hata ukimuuliza Mzee Hussein hapa ukawachanganya, unaweza usifike, lakini ukisema Malaika basi moja kwa moja unakuwa umefika katika hapa.
Unaweza usimfahamu. Okay, tukiachana na masuala ya dini sasa, maana kama sema alikuwa akishughulisha masuala ya dini pamoja na judo, lakini katika familia alikuwa ni baba wa aina gani?
Ni mzee mzuri, mzee mzuri, na hata mimi katika mambo yangu alikuwa ananishauri, katusomesha wote, hatupo wajinga wajinga, maana unaweza kukaa katika familia hata alhamdu ufahamu, lakini sisi tumesomeshwa, na tunapokosea alikuwa anatuweka chini na kuturekebisha na kutuweka sawa, na yani ni mzee mzuri sana, mzee wa ushauri na mzee wa ilmu. Alikuwa anasisitiza sana katika ilmu na maisha kwa ujumla, lakini katika tupambane katika kutafuta maisha, lakini kwa njia ya kheri na ya halali.
Athari hii ambayo nimeiona kwa mwitikio wa watu huu, jinsi ambavyo wameitikia hivi na nini, kuna kipi ambacho unajifunza labda baba alikuwa nacho cha pekee, ndio maana linapotokea jambo kama hili kunakuwa kuna mwitikio mkubwa namna hii?
Mwitikio mkubwa kwanza, kama nilivyosema awali, ni mwalimu. Kwa maana katika kama ni mwalimu na kutoka ujana wake anasomesha, maana kasomesha watu wengi sana. Kwa maana hapa 95% ni wanafunzi.
Okay, wanafunzi wake wanake.
Unaona, kwa maana unaona watu wengine watu wazima kabisa, wengine mamama kabisa, madada. Kwa maana ni wanafunzi wake ambao kasomesha toka miaka hiyo. Kwa maana 95% ni wanafunzi, lakini 5% iliyobakia ni ndugu kidogo na sisi watoto.
Kuwa mwalimu si tija sana, kwa sababu unaweza ukawa mwalimu lakini usipendwe na watu wengine. Ukaandaa vitu vyake akasema yule bwana alikuwa anajisikia ni mwalimu, lakini labda alikuwa ni mtu wa majigambo. Walimu wako namna nyingi sana. Na kuna walimu wengine hata wanafunzi wao wenyewe hawawapendi walimu kulingana labda na lifestyle ambayo alikuwa akiishi na wale watu. Mzee Malaika alikuwa ni mtu ambaye anaishi na watu kwa namna gani?
Alikuwa anaishi na watu vizuri, na ndio maana kama nilivyokuambia, ndio maana mwitiko pia mkubwa. Kwa maana alikuwa anaishi na watu vizuri, anakaa nao vizuri, na yeye ndo alikuwa shehe wa kitongoji hiki, manake kwa kitongoji hiki yeye ndo shehe, na kwa Vingunguti yeye ndo shehe wa kwanza pia. Kwa hiyo kukaa na watu vizuri ndio kunafanya kazi kwa vizuri, na mpaka sasa dua zake zinaendelea na vizuri kabisa.
Unajifunza nini kwa maisha ya baba, jinsi alivyoishi na watu? Kuna athari gani ambayo kwako unaipata?
Najifunza kuishi na watu vizuri na kutokuwa mkosefu, na elimu pia nilichokuwa nacho nitoe kwa watu, kwa sababu mzee alikuwa mtoaji katika elimu. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na nimesoma sana maisha yake.
Kuna chochote ambacho labda unataka kutuambia, labda watu walikuwa hawakifahamu kwamba Mzee Malaika alikuwa namna gani? Kwa sababu kizuri huwa kikosi ubaya. Kuna watu wawezekana walikuwa wanamzungumzia kwa namna nyingine, lakini mzee hakuwa hivyo. Kipi ambacho nataka sasa kuwatoa shaka kwamba Baba hakuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, ili kuliweka sawa hili.
Watu wengi katika madrasa sasa walimchukulia mzee au alitamba sana katika uchapaji. Alitamba sana, hicho kitu ambacho watu wengi wakifahamu. Kwa hiyo mtu kipelekwa, wenyewe wanaita chuo cha malaika, kina jina lake, lakini watu mpaka ilizoeleka chuo cha malaika. Kwa hiyo unakuta mtu napeleka mwanangu chuo cha malaika, we wanachapa kweli kweli. Yaani shehe Malaika kama ukikosa kwenda chuo unachapwa mpaka unazimia. Kwa maana alisifika sana katika uchapaji, lakini watu wengi hawakumfahamu. Mzee alikuwa mpaka anafikia anakuchapa. Maana yake hicho kitu kakizungumza zaidi ya si mara ngapi. Yaani mpaka akifikia akachoka, sasa lala, anakuchapa bakora mbili ama tatu, basi hicho kitu maana yake kakizungumza sana na bila matokeo, au kakizungumza sana lakini hajapata majibu yake au haujabadilika, ndivyo anatumia kama adhabu kwake.
Kuna kitu gani ambacho kimetetereka toka mzee ameondoka, kwamba alivyokuwepo yeye kilikuwa kimesimama sawa, lakini baada ya kuondoka yeye kidogo kimeyumba? Mnamkumbuka kwa hicho kwamba baba angekuwepo nafikiri hichi kingekuwa kimekaa kwenye mstari wake, lakini kutokuwepo kwake kuna vitu kidogo vimeyumba.
Kubwa family. Family inayumba kwa sababu alivyokuwepo mwenyewe, mtoto akiteleza, embo acha hili, fanya hivi, acha hili, kwa maana unakuta tunakaa sawa, anaturekebisha, tunaelewana kama watu sioelewana. Lakini hilo sasa halipo, maana yake ukigombana na mwenzio wewe ndo mshagombana na la kifamilia.
Hilo ni la kifamilia.
Lakini
Tukirudi katika upande wa chuo,
madrasa pia umoja. Mzee alikuwa anataka sana umoja. Alikuwa hata kama mwanafunzi amemkosea kiasi gani, basi yeye huwa anajishusha na anamfuatilia na anamuita, na kama anaandaa hadhara anaita wanafunzi wake wote. Alikuwa anapenda sana umoja, yaani sio kama wale waliokuwepo walikuwa hawawezi kufanya shughuli, lakini anataka wanafunzi wake wote washirikiane ili kuliendea hilo. Kwa maana utakuta anawaita wanafunzi wake wote, wanakaa chini, wanapangilia majambo yanakwenda. Na hata kama mtu ashiriki chuoni ana miaka mingi, lakini lazima katika jambo kama hilo aitwe. Mzee alikuwa anapenda sana umoja, lakini sasa hivi naona kitu kikubwa kabisa katika madrasa tulichokipoteza ni hicho.
umesema mwanzo watu walikuwa wanaogopa kwamba ukimpeleka mtoto katika madrasa ya Malaika, sema pale wanachapa sana. Baada ya kuondoka yeye, kuna ongezeko la wanafunzi au wanafunzi wamepungua?
Wanafunzi wamepungua sana sana sana.
Maana kuna athari kubwa ambayo inakwenda sasa kukikumba chuo. Yaani katika hilo sasa kuna kipi ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba mnarudisha heshima ya chuo cha Malaika?
Hatari. Muhimu ni kusomesha kwa bidii na kufuata nyendo zake, na kama hivyo nimetolea mwanzo mfano wa umoja. Kwa hiyo kwenda vile ambavyo mzee alivyokuwa anafanya vile, huenda pakatufikisha pale alipotuacha. Kwa hiyo ni tufate mule mule alipopita yeye, huenda ikatusaidia. Kwa hiyo tunachotaka kufanya sasa hivi ni kujaribu kupita mule alipotuachia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, huyo ni Adam Malaika, mtoto wa mzee Malaika. Kama ambavyo umesikia, kumbe jina la Malaika si jina halisi, bali ni jina ambalo lilitokana na kazi ambayo alikuwa akiifanya ya karate, judo, karate, ya judo.
Judo. Karuka sana.
Alikuwa ni mtu wa kuruka sana, ndio maana akapewa jina la Malaika. Bado tuko maeneo haya, tutaendelea kukujuza mengi, lakini historia na wasifu mbalimbali tutakuletea wa mzee Malaika ili kuja kujua Malaika alikuwa ni mtu wa gani, alikuwa anaishije na watu, lakini je, wazee ambao alikuwa akiishi nao wanamzungumziaje mzee Malaika? Mimi ni Thomas Salum, endelea kuifuatilia Thamarat TV. Kama hauja subscribe, fanya hivyo ili uweze kupata vile vyote ambavyo tunaviweka kupitia Thamarat TV, the heart of Islam.